Ya guys, karibu tena katika YouTube channel ya Niccgo Fox TV. Leo nakwenda kukuonesha njia tatu ambazo hizo njia ukiiacha simu yako au ukimwazima mtu simu au ukiiacha simu mahala ambapo wewe hauna hakika kwamba utaikuta ikiwa ni mikono salama. Sasa leo nakuonesha njia hizo tatu ambazo zitaifanya simu yako iwe ni ngumu kutumia kwa yule mtu ambaye ameichukua simu yako bila ruhusa. Guys, kuna njia tatu, zote ni muhimu. Njia ya kwanza inaitwa developer option. Njia ya pili inaitwa desktop method, lakini njia ya tatu inaitwa rooting. Sasa zifahamu njia zote tatu, halafu wewe ubaki kwa kuchagua njia gani waweza kuitumia. Mimi natumia njia zote tatu. Natumia developer option, natumia desktop method, lakini natumia pia rooting. Sasa kila njia ina faida na hasara, lakini faida nyingi zipo kwenye hizi njia mbili ya desktop method na developer option. Lakini njia ya rooting system yenyewe sio rafiki sana, kwa sababu ina madhara mengi. Kwa hiyo wewe tubaki katika hizi njia mbili, japo nitaieleza na ile njia ya tatu ya rooting. Sasa nenda katika setting. Tunaanza na njia ya kwanza, developer option, kuifanya simu yako iwe ni ngumu, isipige picha, isiingize meseji kwa wakati huo ambao umeiacha simu. Kioo yake au skrini yake ionyeshe muda wote inaleta mawenge mawenge hivi, yani impe tabu mtumiaji mpaka aiache. Wakati huo ambao umeiacha, app zote katika simu zisifanye kazi, yani zimkatalie kabisa yule visitors ambaye ataishika simu kwa wakati huo. Basi tunaanza na njia ya kwanza, developer option. Nenda katika setting. Ukienda katika setting, nenda sehemu palipoandikwa my phone. Nenda sehemu palipoandikwa my phone. Hapa palipoandikwa my phone. Utaenda hapo, gusa. Ukigusa my phone, nenda tafuta sehemu palipoandikwa build number. Build number utazitafuta. Build number, build number. Hii hapa sehemu ya juu hapa palipoandikwa HIOS Vision, alafu kwa chini pameandika build number. Basi gusa hapo kwenye build number. Kwenye build number utagusa mara nne. Utagusa mara ya kwanza. Hizo ni step guys, naomba wote tuzifate kwa sababu wengi wetu unakuta umeacha simu. Haya ndo zile conflict zinakuwa zinatokea, yani migogoro. Oh, yule nilimwachia simu nimekuta kasoma meseji zote, kasoma meseji za shemu wake, huyu mwingine kasoma meseji sijui za nani yake. Kwa hiyo tuepukane na hiyo migogoro midogo midogo ambayo inatukumba sisi kama watumiaji wa teknolojia. Basi ni vitu vidogo ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kuepukana na baadhi ya mambo. Sasa katika hii njia ya kwanza bado tupo, gusa build number. Hii build number unaigusaje? Utaona mimi ninavyoigusa hii build number, utaona inajihesabu yenyewe. Yaani utaona inajihesabu moja, inajihesabu mbili, mpaka inajihesabu nne, itasema now you are already a developer. Yaani now tayari wewe ni developer. So mimi nagusa 4 times. Naanza 1 2 3. Tayari wananitaka niweke pattern. Yaani tayari nimeshagusa 4 times, mara nne yote nimegusa. Wananitaka sasa niingize pattern. Nitachora pattern yangu hapa ila kuconfirm kwamba hii device inayokwenda kumake me as the developer ni yangu, sio ya mtu mwingine. Kuna mtu mwingine anaweza akachukua simu ya mtu akataka mwekee feature ngumu au akuwekee vitu vigumu ambavyo vitakufanya wewe simu yako lakini ushindwe kutumia baadhi ya mambo. Kwa sasa mimi inanitaka niweke pattern, nitaweka pattern yangu. Nitaweka pattern yangu.
Huo ugumu guys unaoanza kutokea. Kwa hiyo hivyo nimeweka pattern yangu tayari, wamesha niweka kama mimi developer. Basi uta turn back, yani utarudi nyuma. Ukisharudi nyuma nitarudi one. Nikisharudi nyuma utaenda sehemu palipoandikwa system. Utaitafuta system iko wapi? System hii hapa mwisho hapa. Mwisho kabisa imeandikwa system. Alafu chini yake imeandikwa language, imeandikwa time, imeandikwa backup, imeandikwa updates. Basi nitagusa hii sehemu. Nitagusa hii sehemu. Shagusa. Sasa nimeshagusa, nitaenda sehemu palipoandikwa developer option. Sasa tayari kule tumeshameki, tumeshatengeneza sisi tuwe ya madeveloper, tushakuwa developer tayari. Tunaenda katika system, tukishaenda katika system tunagusa neno developer option. Ungekuja katika system wakati bado hujajimake as a developer, hii ni neno developer option usingelikuta. Sasa tayari kwa sababu umeshajimake wewe developer, huku developer utaikuta. Kwa hiyo unagusa developer option. Shagusa developer option hii hapa. Sasa developer option tayari ndo hizi hapa sasa. Huu ndo uwanja wenyewe wa wewe kufanya kila kitu unachokitaka sasa. Huu ndo uwanja ambao unakufanya wewe uloki kila system ya simu yako, ubadili kila system ya simu yako, kila kitu ambacho unakitaka, yani kiwe ni kigumu kwa yule mtu ambaye utamwachia simu, ndo sehemu hii. Tuanze na kitu kimoja kimoja. Haya sasa tunaanza sasa. Hapa sehemu ya chini hii sehemu ya desktop backup wamesema useti password, yani useti ile nywila, umeona, ambayo itamruhusu mtu kugusa kuingia katika application au kuingia katika sehemu ya desktop, basi aingize password. Kwa hiyo wewe hapa utajaza password zako ambazo unazijua wewe, utajaza password zako, utatiririka hapo. Umeona, type wa current full backup mess nani password, utajaza new, utairudia new. Basi mimi sitoweka kwa sababu tayari nikusha kuweka nyuma na backup stay wake up. Sasa hii sehemu ni pale ambapo simu yako, hii sehemu ya pili ya sehemu ya stay wake awake, stay awake, hii sehemu utaiwasha. Ukishawasha hii button, ukishaiwasha hii button, it means simu yako utakapochomeka chaji haitozima muda wote, itakuwa yani skrini haitozima. Sawa, hiyo ni sehemu pia rahisi. Twende na zile sehemu ambazo zitampa ugumu mtumiaji. Lakini pia kuna hii sehemu ya picture color. Sehemu ya picture color hii hapa ni sehemu ambayo ukiiwasha hii modi, kila picha ambayo huyo mtumiaji atakuwa akiiona tofauti, yani itaondoa ule reality wanasema. Haya, twende hii sehemu ya automatic system update. Hii sehemu ukiiwasha hii sehemu ya automatic system update, hii sehemu ni kwamba kila unapoirestart simu yako, basi application na system zote za simu zinajiupdate. Yani kama ulikuwa unatumia WhatsApp ambayo vision yake imepita na wakati, basi itaji-update, itajileta kwenye current vision. Umeona guys, hapo tupatane vizuri. Haya, tunaenda hatua zinazofuata. Kuna hii sehemu ya USB. Hii sehemu ya USB ukiiwasha, yani hii sehemu ukiiwasha hii sehemu hii, ukiwasha hii mode button, hii sehemu ni kwamba huyu mtu huyu atakayeshika simu yako itamruhusu kuhamisha taarifa zako zilizo kwenye simu yako kuzipeleka kwenye device nyingine, let's say labda kompyuta. Kwa hiyo mtu yeye atachukua taarifa zako, let's say labda pictures, atachukua videos, atachukua document, atazihamishia kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukiiwasha, it means umeshairuhusu wewe yule mtu hata akishika simu yako atumie USB, aconnect na kompyuta na simu yako, ahamishe zile data. Kwa hiyo hii sehemu unaweza ukaiacha hivi hivi au ukaiwasha. Sawa, tunaenda katika sehemu nyingine.
Katika sehemu nyingine, lakini guys, utaenda hii sehemu imeandikwa tethering hardware acceleration. Kwa hiyo hapa pia napo ukiwasha basi utakuwa umeweka ile tethering on ambayo, sorry guys, nimechanganya hapo, nimechanganya pia guys. Kuna hii imeandikwa show surface update. Ukishow surface update it means simu yako yenyewe akigusa kioo itakuwa ikiwakawaka, yani inakuwa inaleta kama inaelekea kunani yani kama inaelekea kioo kinaelekea kufa. Kwa hiyo itampa ile mshtuko wa kutaka kuendelea kuitumia, kwa sababu atakuwa akiogopa kwamba pengine labda ndo inaelekea kufa, kwa hiyo nikiendelea kuitumia basi inaweza ikaniletea madhara, au mwenye simu yani atakuwa atajenga hofu ya kutumia. Kwa hiyo ukiiwasha itakuwa ikifanya kama hivi. Angalia mimi naiwasha, sorry, naiwasha hii show surface update. Kwa hiyo nikiwasha utaona screen yangu inavyofanya. Nimeshaiwasha hapo. Kwa hiyo itampa tabu kidogo kuitumia. Itampa tabu. Kwa hiyo akigusa tu screen basi itakuwa ikifanya hivyo. Let's say labda anagusa screen, mimi nimegusa hapo. Umeona inachokifanya guys? Kwa hiyo hizo ni ugumu ambao wewe utaweka kwenye simu yako. Utaweka hivyo, umeona inavoleta nani? Inavoleta shida kidogo. Kwa hiyo itampa hofu yule mtumiaji hata ukimwachia simu kwamba da, yawezekana mimi ndo nimeharibu au vipi? Ko atachana nayo. Umeona mimi kila ninavogusa kwa inaleta hayo mawenge. Sasa achana na hii hapa. Mimi nimeizima. Lakini pia ukiwasha inafanya hivyo hivyo. Ukizima nazima. Ukiwasha, ukigusa skrini yacheza hivyo. Sasa mimi nitaizima. Nitaizima hii show surface update. Sasa nitaenda sehemu nyingine kidogo. Hii sehemu pia nayo itampa ugumu sana kutumia mtumiaji ambaye utamwachia hii simu. Sasa hizi nimetoka kwenye show surface update. Nitaenda sehemu alipoandika force RTL layout direction. Hii sehemu ya force hii hapa ninayoiwasha hii sehemu inayowaka. Hiyo sehemu ni sehemu ambayo ukigusa, ukiwasha hiyo modi, yani ukiwasha iki button itafanya, itageuza, yani mtumiaji itamshinda kutumia, itageuka. Yani itakuwa inasomeka kutoka, taarifa zako zitakuwa zikisomeka kutoka kulia kwenda kushoto, zitaacha kusomeka kutoka kushoto kwenda kulia. Kwa hiyo mimi naiwasha hii force, natamka tena hapa maana kionyesha changu kidogo kinasumbua. Force RTL layout direction. Kwa hiyo nikiwasha utaona direction ya taarifa zangu zinageuka. Nikiwasha pa guys, nadhani umejionea taarifa zangu zinageuka. Kwa hiyo itampa mtu ugumu, hata ukimwachia simu itampa mtu ugumu kutumia hivyo, yani itamshinda, lazima tu itamshinda. Haya, kwa hiyo nikigusa tena hii force RTL layout direction, nikigusa basi faili zangu zinarudi pa, zinarudi kama kawaida. Nitaangalia sehemu nyingine. Sehemu nyingine utaandika show view update. Pia hii ni sehemu pia ambayo inaleta ugumu kidogo, inaleta screen kuonesha rangi nyingine, na hiyo hiyo screen pia itakuwa ikionesha mawenge mawenge, yani kama inaelekea kufa, yani ni kama au inaelekea kuzima, yani inakuwa inampa ugumu sana kuitumia yule mtu ambaye utamwachia simu yako. Haya, let's say mimi naiwasha. Nikiwasha tu utaona itaanza kuleta mawenge. Nawasha. Pia ishabadili rangi. Kwa hiyo ukiacha hivyo, mtu akishika simu yako basi atakapogusa tu kioo pia itamletea iko kirangi ambacho iko kirangi kitaonesha kama display au screen vinaenda kufa. Kwa hiyo ukigusa hivyo yaonesha hayo mawenge. Umeona yatoatoa mirangi hivyo.
Natoa milangi ninavyogusa, natoa milangi. Kwa hiyo nitaenda nitaizima, nitaenda nitaizima, nitaenda nitaizima, nishaizima, imetulia. Sasa guys, kuna kitu kingine tena ambacho pia kitamuia mtu ugumu ambaye utamwachia simu yako. Kitu hiko kinaitwa force allow apps on external. Hii sehemu yenyewe, hii sehemu ya force allow external, hii ninayoiwasha hii guys, nadhani unaona hii ninayoiwasha hii. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukatumie ukairuhusu kwamba application zako zitumike external storage, yani zitumike katika sehemu ya nje. Yani kwa mfano labda mtu labda anataka share information zako na kwenye simu yake, basi uiruhusu itumike huo mfumo utumike au usitumike, au ukatae kabisa huo mfumo uachane nao, au mtu asichukue taarifa zako kirahisi. Umeona hivyo guys? Kwa hiyo ukiiwasha utakuwa umeallow itumike katika external storage, lakini pia ukizima utakuwa haujaruhusu. Kwa hiyo huyo mtu hawezi kuchukua hizo taarifa zako kuzihamishia katika simu nyingine. Lakini pia kuna hii hapa, hii imesema restrict SMS and call log access. Hii sehemu ukiiwasha ni kwamba kwa huo muda ambao utaiacha simu yako, basi hakuna missed call yoyote ambayo itaingia, au hamna mtu ambaye akikupigia itaingia. Umeona? Lakini pia message ukitumia kwa huo wakati haitaingia hiyo message ukiiwasha. Unapokuja kuizima basi hivyo vyote vitaingia. Kwa hiyo nikiiwasha hapo nimeizima. Nikiwasha it means hapo nitakuwa nime restrict, yani nimekataa, nimetoa kizuizi kwamba message zitazoingia kwa muda huo zisiingie, na calls ambazo mtu atanipigia kwa muda huo zisiingie. Lakini pia hapo tayari ukivijua hivyo tayari utakuwa umejua vitu vingi kuhusiana na kuimanage au kuilimit simu yako kwa yule user ambaye atakuwa ni mpya kwa wakati huo. Tunaposema user tuna maana mtumiaji au visitor ambaye ataitembelea simu yako kwa wakati huo, basi hataruhusiwa kufanya hivyo vitu. Sasa guys, namalizia katika hii njia, bado tuko kwenye njia ya kwanza ya developer option. Lakini pia utamalizia kwa kuseti icon. Unaweza ukaseti icon hii sehemu ya mwisho imeandika icon shape. Unaweza ukaidesign icon yako kwamba iwe ni teardrop, iwe ni square, iwe ni device default, lakini iwe ni square, iwe ni rounded rectangle, hivyo. Hiyo ni njia ya ziada. Lakini kujiondoa hapo ushajimake developer, lakini kujiondoa katika developer option utagusa hapa juu, angalia hapa juu palipoandikwa developer option, kuna sehemu imeandikwa on, lakini kuna sehemu huku wameiweka button ambayo inaonyesha imewashwa. Basi utaizima hii kwa juu kidogo hapa sehemu ya kulia kwa juu katika simu yangu. Nikiizima hii sehemu basi nitakuwa nimejiondoa katika developer option, lakini nikiiwasha nitakuwa nimejimake as a developer. Kwa hiyo kumbuka ukiizima hii hapa alafu ukiji out hii sehemu, basi unavoanza tena utajimake developer, alafu ndo uendelee na shughuli za kuimanage simu yako. Tumeshamaliza njia ya kwanza guys. Tunaingia njia ya pili, ambayo njia ya pili ni sema inaitwa desktop method. Desktop method ni njia rahisi, lakini haina, yani ina hasara kidogo. Hasara za njia hii ya pili ambayo ni desktop method, sehemu ya desktop method yenyewe haina mambo mengi. Sehemu hii itakutaka wewe ufiche baadhi ya files, ila mtu anavyokutumia message asiione. Pia mtu akichukua simu yako asiione sehemu ya kupiga picha, yani asione sehemu ya kupiga picha, asiione na vitu vingine. Sasa unatumiaje hii Hii njia ya pili ya desktop method. Basi faili zako zimekaa hivi, yani hizi ni faili zako, yani ni files au apps zimekaa hivi. Uta out urudi mwanzo kabisa, yani sehemu ya mwanzo katika simu yako. Nitarudi mwanzo, nitarudi mwanzo kihivi. Nikirudi mwanzo kihivi, utaigusa sehemu ya display, yani sehemu ya screen utaigusa, yani utaitouch, usiachie, yani touch tu moja kwa moja, usiachie mpaka itakapokuletea maneno mengine hapa. Kwa mfano mimi nitaitouch, unaikandamiza hii kidogo, inakuletea ya maneno. Sorry, utakandamiza, itakuletea ya maneno. Hii ndo njia ya desktop method. Ukikandamiza hivi itakuletea hayo maneno. Ikikuletea haya maneno itakuletea wallpapers, itakuletea widget, itakuletea arrange desktop. Sasa wewe kwa sababu unataka ulete vizuizi kwa huyo visitor au user mpya au mtu ambaye atachukua simu yako bila ruksa, utaseti vitu ambavyo hutaki yeye avione. Haya, let's say mimi nitaingia, nitagusa hii desktop setting, nitaigusa pa, itakuja kama hivi. Ikija kama hivi, utaanza wewe kuseti sasa, utaanza kuweka vitu. Kuna hapa amekwambia hide apps. Hii sehemu utaficha applications, yani utazificha hizi applications ambazo unataka huyo mtumiaji asitumie, asikutane nazo. Haya, utaingia katika hii sehemu ya setting, hii sehemu ya hide apps. Ukiingia katika hii sehemu ya hide apps, mimi nimekwisha kuingiza password. Kwa wewe ambaye utakuwa ukiingia katika mara ya kwanza, utakutana na sehemu ya kujaza, ya kuweka password after confirm kwa mara ya pili. Kwa hiyo mimi tayari nimekwisha kuweka password, basi nitaingiza pattern, basi nitaingiza pattern yangu. Nitaingiza pattern yangu katika hii sehemu. Naingiza pattern. Sorry. Nakuja hapo kwenye hide apps, gusa, naingiza pattern. Nikishaingiza pattern wananiambia no hidden apps, hakuna app yoyote ambayo imefichwa. Sasa nikikupeleka sehemu ya applications zangu huku sehemu hii utaona application, labda let's say nataka niifiche ipi, labda nataka niifiche kamera. Kamera iko wapi? Nataka niifiche kamera. Nataka niifiche kamera, nataka niifiche WhatsApp, nataka niifiche YouTube, nataka niifiche Facebook, nataka niifiche Sender. Sasa pia nataka niifiche YouTube Studio, nataka niifiche YouTube, nataka nifiche messages, nataka nifiche phone, nataka nifiche Facebook. Hizi application za mwanzo hizi 8 hizi nizifiche, assume nataka nizifiche zote. Sasa nataka nifiche hiyo WhatsApp, YouTube Studio, YouTube Messages, nataka nifiche phone, Facebook, File Manager na VLC. Sasa nikuja huku kuonesha kwamba saizi zipo, lakini nikitaka nizifiche nitakuja vile vile, utakuja katika hii hatua ya mwanzo kabisa hapa, utatouch screen, utaigusa screen kabisa hivi mpaka ikuletea ya maneno. Itakuletea ya maneno wallpaper, widget, itakuletea arrange desktop, itakuletea desktop setting. Utagusa desktop setting. Ukishagusa desktop setting, utaenda hapo katika hide apps, utaingiza password. Lakini kwa wewe ambaye utakuwa unakiingia katika mara ya kwanza, basi itakutaka uingize kwanza password yako ambayo utakuwa ukiitumia huko, hata ikiwa tofauti na ile ambayo unafungulia simu yako, basi utaingiza yoyote ile ambayo wewe yani utaikumbuka. Mimi naingiza yangu. Nishaingiza yangu, wananiambia no hidden apps. Sasa nitazileta zile application ambazo nilisema tunataka tuzi hide, yani tuzifiche. Nitazileta. Nitagusa plus hapa kwa chini wameandika add or remove. Mimi nitagusa hii plus.
yani alama ya jumlisha, nitaigusa. Nikishaigusa itaniletea hivi. Kumbuka kuna application nilisema tunataka tuzifiche. Nilisema kamera pia, lakini pia nilisema zile application za mwanzo ambazo ni Facebook, lakini pia nilisema messages nishaificha, lakini pia let's say labda nataka niifute na application hii au app ya Niccgo Fox. Hii ni application ya channel yetu ya YouTube, lakini pia nitaigusa na application pia tunayo inayokuwezesha wewe kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ulimwengu huu wa kidigitali au ulimwengu wa teknolojia ambao unawawezesha watu kupata fursa mbalimbali, lakini pia kupata faida zinazopatikana katika simu ya mkononi, ndo kama hizi tunazozieleza. Basi nitaificha nyingine ambayo ni WhatsApp, naificha WhatsApp, naificha YouTube, naificha YouTube Studio, pia nifiche Sender, lakini VLC nilisema pia twaificha. File Manager pia nilisema twaificha. File Manager nilisema twaificha pia. File Manager pia twaificha hii hapa chini ya Face Unlock. Sasa guys, kwa hiyo ukigusa itakuletea hivyo, ukigusa iko itakuletea hivyo hayo maneno hapa chini. Utagusa desktop setting, ukigusa desktop setting itakuletea hivi, utaingiza ile pattern ambayo uliiweka. Let's say mimi naingiza yangu, inafunguka, ndo unazikuta hizi application. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye sio simu yake hawezi kama kuzikuta hizo application. Kwa hiyo wewe utakuwa ukizikuta, unaingia kwenye kamera, unapiga picha, unaingia kwenye faili nini, unaweza toka feature zote kabisa, asikute hata moja, japo hutokuwa ungwana huo, ataona kabisa huyu anichezea mchezo. Lakini ukirudi pia kule hautozikuta. Hapa juu hautoikuta message, hautoikuta file manager, hautoikuta huku chini pia hautoikuta sender, tumeificha, hautozikuta. WhatsApp tuliificha pia, hautoikuta guys. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni simu yako, basi itakubidi urudi huku hatua ya mwanzo, uguse screen ikuletea ya maneno, uingie desktop setting, uingie hide apps, utaingiza pattern, utazikuta hizo application zako ambazo ni hizi hapa ulizozificha. Ukitaka kuongeza application nyingine, basi gusa neno plus, gusa hii plus ya alama ya jumlisha hapa chini. Ukigusa basi utaongeza application zingine kwa kuziwekea tiki. Sasa guys, njia ya mwisho ni njia ambayo ni ngumu kidogo. Kwa hiyo hii njia mimi nitaielekeza tu kama kuielekeza, japo ina faida na hasara. Hii njia ya tatu tulisema rooting system. Tunapozungumzia rooting system ni kuweka mizizi katika umiliki wa simu yako au kuweka mizizi katika umiliki wa device yako. Kwa hiyo rooting ni kwamba faida za kuiruti simu yako ni kwamba una uwezo wa kubadilisha, kuweka feature zako katika simu, yani feature ambazo unazipenda wewe, sifa ambazo hazijakuwepo katika simu, basi ukaweka zako mwenyewe. Lakini hasara za kuiruti simu ni kwamba inapoteza ulinzi katika simu yako. Hata ikipotea hauwezi ukaitrack, hauwezi ukafanyaje. Kwa hiyo hiyo ni faida na hasara. Katika njia hii nitaomba nielekeze katika video ijayo, kwa sababu hii njia ina process ambazo inabidi nianze hatua ya mwanzo, nianze na hadi hatua ya mwisho, ila unielewe vizuri kwa sababu ni ngumu kidogo, alafu inahitaji umakini na inahitaji video yake mwenyewe. Kwa hiyo kumbuka kugusa neno subscribe ila uwe wa kwanza kuzipata video zetu za mafundisho. Asante.